Niliwaambia ni vitu vingi sana utaweza kuvipata leo hapa kupitia Mlimani City and na hapa pembeni yangu nipo na kiongozi mheshimiwa, sitotaka kuongea sana, si mwingine bali ni Chuma. Habari yako mkuu?
Asante, mambo vipi?
Niko poa, za kwako?
Salama kabisa.
Naona suti imetulia penyewe.
Eh,
Suti imekupendeza.
nashukuru sana, asante sana.
By the way, ulikuwaga msanii na ambaye sasa hivi pia umeweza kuwa ni kiongozi ambaye unaona sasa hivi sanaa inaenda kwa ukubwa zaidi. Lengo kubwa la hili tamasha kuweza kushirikiana na nchi zingine ni kwa nini yani imeamua kufanya hivi?
Kwanza nijitambulishe, jina langu ni Dr.
Okay.
Gervas Kasiga Chuma,
Chuma ya nimekuwa Chuma. Okay.
ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania.
Okay.
Kwa nini Mashariki Creative Economy Expo 2025? Lakini pili, kwa nini tamasha la filamu na tuzo za filamu za mwaka 2025, na kwa nini hapa Mlimani City, na kwa nini imeleta mataifa mengi
Festival Awards. Yeah. Tuzo za filamu. Yeah, naona kuna Wakenya, Uganda, Zambia na yeah, Botswana, yes.
Botswana, Zambia. Kwa hiyo mataifa yote yamekuja hapa kwetu sisi ni jambo la kufurahi na kumshukuru Mungu kwa sababu tunaamini wanapokuja watu wengi tofauti wakija kwenye tamasha kama hili, maanake na sisi tunapata nafasi kubwa ya kujifunza vitu kutoka kwao, na baadhi ya vitu ambavyo wanavyo sisi hatuna, tunabidi tujifunze kwao, na wao pia kuna vitu ambavyo sisi tunavyo wao hawana, wanajifunza kwetu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujumuika kitasnia, mnajumuika kitasnia, lakini mnapata nafasi ya kujifunza.
Sure.
Kwa hiyo tunajifunza kwa mambo mbalimbali, na kama unavyoona baada ya ufunguzi rasmi kutakuwa na mafunzo mbalimbali ya kitasnia, na mafunzo ya uongozaji wa filamu, mafunzo ya uandishi wa filamu, mafunzo ya utafutaji pesa ya miradi ya kuendeshea filamu na kadhalika. Kwa hiyo kuna mafunzo ya anuai hapa ya mwanatasnia yote anayekuja hapa kushiriki atajifunza. Lakini anajifunza kwa namna gani? Kufika hapa ni bure, akija ni bure, atajifunza haya maarifa ni bure. Hilo ni moja. Lakini pili, anafungua soko lake. Anafungua soko lake kwa kukutana na watu mbalimbali kutoka katika sekta za tasnia mbalimbali Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu watu wa SADC wako hapa, ili aweze kuongeza wigo wa kazi zake za kitasnia. Maana akiongeza wigo anaongeza kipato. Kwa hiyo hapa, hiyo ni sehemu mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo kwa yeyote atakayekuja mwanatasnia hapa atapata hiyo fursa ya kuweza ku network, kuongeza wigo.
Yeah, kutengeneza pia na connections kwa wasanii wenzake labda pengine.
Ndio. Safi kabisa, atakuwa na network kubwa, atapata connections kubwa za watu mbalimbali kwa kutengeneza filamu.
Okay.
Lakini hapa kuna watu wako hapa Docubox. Docubox hawa ni wanatoa pesa za kuendeshea miradi ya filamu hasa za kimakala, na wameongeza wigo wa maombi ya watu kuomba pesa za kutengenezea makala na wako hapa.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo sio zuri sana ikiwa mwanatasnia yuko nyumbani hajaja kufika katika maonesho haya, kwa sababu atakosa hiyo fursa. Hiyo fursa ya Docubox. Lakini tukiachana na hao, sisi kama bodi ya filamu tuko hapa na wenzetu wa Studio 19 kuwaambia kwamba tumeanza na tamasha, lakini tunaendelea mbele zaidi kwa kuwa na tuzo. Kwa hiyo za tamasha filamu tulifunga dirisha lake, lakini kwa tuzo bado inaendelea, zitafanyika mwezi wa 12 mwaka huu huu.
Okay. Oh, ooh, okay.
Kwa hiyo kwa nini tuzo? Tuzo pia ni sehemu ya kumpa ithibati ya ubora kwamba unapata tuzo kwamba wewe umefanya jambo bora, hilo jambo umefanya bora litakuongezea thamani yako ya kikazi na litakuongezea thamani yako ya kipesa, kwa sababu kama utakuwa ni msanii bora, maana yake kiwango chako kitapanda, pesa yako itakuwa kubwa zaidi unapoingia mikataba. Kama wewe ni director hivyo hivyo, kama wewe ni producer utakuwa umepata ile ndo endorsement kubwa kwamba wewe sasa umepata ithibati kwamba utakwenda mbali zaidi na kufika katika mahali ambapo utaweza kufanya kazi zako kwa namna bora zaidi kwa kupata kipato, lakini kwa namna bora zaidi kwa sababu bajeti yako itakuwa kubwa na wewe maisha yatakuwa mazuri.
Yeah, itakuwa tofauti na ile kama kawaida tushazoea. Kuna wasanii wengine ambao wapo wanafanya shughuli za kisanaa lakini mpaka leo hii bado hawajaweza kujisajili kupitia BASATA. Na je, kwenye fursa kama hizi hapo inakuwaje? Kuna strategies ambazo umeziweka hapo, mipango mikakati, au hii itanufaika tu kwa watu wote, hata kama wewe ni msanii ambaye bado hujajisajili mpaka sasa hivi BASATA, wale watu wa filamu, Bodi ya filamu.
Na ndio maana nimesema bodi, sisi bodi ya filamu. Ndio maana nimesema hapa bodi ya filamu tupo na tupo, banda letu liko hapa ndani. Kwa hivyo ukifika hata kama hujasajiliwa, wewe njoo hapa kwa sababu ni mwanatasnia, hatuwezi kukataza, unafanya kazi ambayo inahusiana na sisi. Lakini ukifika tunakwambia njoo ujisajili, urasimike ili uweze kunufaika kutokana na mambo kadhaa. Sisi tuna fursa nyingi za kimafunzo.
Tunafanya mafunzo kadhaa katika mikoa mbalimbali, tunafanya Tanga, tunafanya Mwanza, tumefanya Mbeya na mikoa mingine yote kuhakikisha kwamba filamu yetu ama tasnia yetu ya filamu inakuwa bora. Kwa hiyo ukija hapa tunakurasimisha, na tunapokurasimisha sisi tunakutambua ili zile fursa unazozipata na wewe zile fursa zirudi kwako. Kwa hiyo uweze kuona ubora wake.
Kwako wewe.
Sisi tunakutambulisha, tukikurasimisha tunakutambua. Tukikutambua, hata kama una jambo unataka tukusaidie, ni rahisi.
Mambo ya
Tuna msaada wa dawati la sheria pale, tunaweza kusaidia sheria kuingiza mikataba yako unapoingia na watu wengine, lakini hata kukutambulisha kwa wadau wa kimaendeleo ambao wanaweza kukupa wewe pesa ya kuweza kuendeshea mradi wako wa kifilamu. Kwa hiyo kuna mambo mengi zaidi ukijirasimisha. Lakini tunajua pia tunakupa mafunzo ambayo unapotengeneza kazi zako pia zisahau mila, desturi, maadili ya Kitanzania ambayo tukiweka kwenye filamu zetu tutafanya yawe biashara na tutawauzia watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni faida ambazo wewe ukija hapa na ukija kwenye banda letu tutakurasimisha na tutakutana nazo na utaendelea kupata mafunzo kama haya na utapata network kubwa kama haya, kama hii ambayo itakufikisha mbali zaidi.
Unakutana nazo.
Na juzi tu tulikuwa tuna safari hapa, tumepeleka watu Ethiopia, tulikuwa tuna safari ya Uganda kwa wanatasnia wetu. Kwa hiyo hizi safari zote za kimafunzo, hizi safari zote za kutengeneza network si za wanatasnia wengine tu, hata wewe unaniangalia pia hizi ni za kwako, endapo tu utakuja kwetu na utajirasimisha.
Kama kiongozi kutoka bodi ya filamu, inasemekana hapo nyuma wasanii wengi walikuwa wanavaa nguo ambazo sio za kimaadili, kuzingatia maadili, na ikapelekea kipindi fulani hivi kuweza kuitwa sana bodi ya filamu na kuweza kuonywa. Je, sasa hivi mmekuja na hatua gani, sheria gani kali ambazo ikitokea pengine tofauti kama hizo, kama viongozi mmekuja na sheria gani ambayo itakuwa kali zaidi kuliko?
Unajua sisi bodi ya filamu kwa wanatasnia wetu ni walezi.
Walezi, ya.
Sisi ni walezi na walezi tunataka kuelekeza watu wetu waende katika njia ambayo tunaona ni bora zaidi. Na mtoto wetu anapofanya kosa, si kwamba atakuwa sio mtoto wetu, anaendelea kubaki mtoto wetu. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kukumbusha, kuonya na kuelekeza, kuambia huku ndiyo njia zaidi inayofaa, kwa sababu tasnia yetu tusipoijenga vizuri katika namna ambayo watu wakatuona na wakatuthamini, manake pia hatutaweza kukua kikubwa kile uchumi ambao tunautaka.
Okay.
Na uchumi huo unaanza kuonekana na mionekano yetu ili tuweze kupata ile thamani stahiki, lakini kubeba taswira njema ya nchi yetu kwa watu wengi wanaotutazama, wanaotuangalia, ili wavutike na kazi zetu. Kwa hiyo tuliwaita baadhi ya wasanii tukazungumza nao, wengi makosa yao yalikuwa ni ya kwanza. Hatuwezi kusema tutakata mikono ya wanatasnia wetu, watoto wetu hatuwezi kukata mikono yao.
Sure.
Na sisi kama walezi tunataka watu wetu wafanye kazi vizuri, wafanye kazi vizuri, wapate pesa zaidi. Kwa hiyo tunaonyana, tunaelekezana, lakini kama haya matatizo, haya machangamoto zitakuwa zinaendelea, hapo ndio tunasema sasa mtu mmoja tuliyemuonya mara ya kwanza akarudia mara ya pili, manake adhabu ya mara ya pili inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko mara ya kwanza.
Kuliko ya mara ya kwanza.
Ingawa sisi hatutaki kufika huko, kwa sababu tunataka wanatasnia wetu wafanye kazi zao katika namna njema.
Mimi nashukuru sana kiongozi.
Karibu sana.
Asante sana.